Huyo ambaye ukimtazama kila siku analeta vibweka. Hivi ni vibweka katika uwanja wa Benjamin Mkapa vikiendelea hapa. Mwamba huyo hapo, mwamba huyo hapo, mwamba huyo hapo, ehe, mwamba huyo hapo, ehe, mwamba huyo hapo, mwendo wa kitambi chambo, mwamba huyo, mwamba huyo ni mshabiki wa Dar es Salaam Young African, na hilo ambalo unatazama ni basi la Dar es Salaam Young African. Na mtazamaji, ni basi la Dar es Salaam Young African wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi sana wakiwa wanataka kusukuma basi la Dar es Salaam Young African. Mashabiki wanaonekana wanaipenda sana timu yao, wakiweza kuanika na kushangilia kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi la Yanga linatoka hivyo, mashabiki wakiwa wanalisukuma basi, mashabiki wa Yanga wanasukuma basi, na hii inaashiria ni upendo juu ya timu yao ya Dar es Salaam Young African, mtazamaji. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao ni mashabiki wa Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African wakisukuma gari ya Yanga, wanasukuma gari ya Yanga. Mashabiki hao wa Yanga wakiendelea kusukuma basi la Dar es Salaam Young African. Wote hao kwa wingi na pikipiki inakuja hapo kuingia katika msafara kwa ajili ya kuweza kuondoka kwenda Avic Town, ndipo ilipo makao ya Dar es Salaam Young African. Timu ya Yanga ipo huko. Ukiangalia kwa ukubwa zaidi hapo ni mashabiki wa Young African. Nafungia hapa, hapana, hapa, nafungia hapa. Naam, mtazamaji wa jukwaa la mashabiki, mengi wamezungumza mashabiki, na ukitazama hapa ni basi la Dar es Salaam Young African likiwa linatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Jehova Jire TV. Hakika leo hii historia imeweza kuandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga akiondoka na ushindi wa mabao 5-1. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa jukwaa la mashabiki. Kwako Peter Passion hapo studio kuendelea na gurudumu la michezo. Mzee wa kigelegele, mambo ni aje?
Waambie, waeleze Yanga bingwa, hatutaki mazoea. Waambie, waeleze Yanga bingwa, hatutaki mazoea.
Kwa nini hamtaki mazoea?
Bwana, hatutaki mazoea. Masuala ya wivu wivu. Simba, Simba, punguzeni kutusonya sonya.
Waambie
Tuambieni kwa sauti. Simba, punguzeni kutusonya sonya. Tunajing'ata sana. Watu chuma tano tukimpiga KMC mnamuonea donge. Leo tuwaulize, na nyinyi ni vibonde? Maana tulimpiga KMC mkasema kibonde, na nyinyi ni vibonde?
Kwa hiyo inaashiria kwamba wao ni vibonde.
Wase ndio tunawauliza, kwa sababu tulipompiga KMC wakasema kibonde, sasa tukampiga nani tena wakasema kibonde. Na wao tunauliza, na nyinyi ni vibonde?
Haya bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Leo tunalala sana, tuna maneno mengi.